Tutasoma katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 20 aya yake ya kwanza hadi aya yake ya 3. Biblia inasema hivi, Apocalypse chapitre 20 verset 1 jusqu'à 3. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga akatia muhuri juu yake asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Amen. Bwana asifiwe. Tunaendelea kueleza habari hii tukimaliza ile vita ya Armageddon ambayo tulikuwa tukizungumza juu yake tangu sura ya 16 ya kitabu cha Ufunuo na mstari wake wa 16. Tulieleza ya kwamba vita hivi vitafanyika juu ya mlima unaoitwa Megido, ndiyo maana ya Armageddon, yani juu ya mlima wa Megido. Pale ndipo Mungu atakusanya maadui wake wote wa dunia kwa wakati ule, waje wafanye vita kwa watakatifu wake wa Israeli pamoja na Wakristo ambao watakuwa wamekataa kuwekwa muhuri wa Antichrist, ile alama 666. Lakini pia sehemu nyingine ni ya watu wa Kristo ambao labda watakuwa wameokoka ule wakati kanisa litakuwa limepaa kwenda paradiso. Na hapa kwa kifupi tulimaliza ile sura ya 19 na majina ya yule atakayekuja kufanya vita vile ambaye anaitwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, ambaye atafuatwa na majeshi makubwa, jeshi la wamalaika, lakini pia na watakatifu wote watakuja pamoja na yeye. Katika sura ya 19 tuliona namna gani huyo mnyama naye na wafalme wa nchi na majeshi wanavyofanya vita, lakini aya ya 20 inataka kutuonyesha ya kwamba kuna wakati wa vita na mwisho wa vita. Bwana asifiwe. Pale ndiyo tunaona kama mnyama, yani Antichrist, atakamatwa pamoja na nabii wa uongo. Na pale tulisisitiza tunasema watumishi wa shetani wote sherti Mungu atajilipisha kisasi juu yao. Yule mnyama Antichrist ambaye anatayarisha leo kwa njia nyingi kuwadanganya watu, huyu nabii wa uongo ambaye anajikaza leo kudanganya hata Wakristo pamoja na manabii wake wa uongo wenyako anatuma wapitapite kwa makanisa. Sikia, mmoja alifika jana juzi, anakuja na ikala pale, Mungu anamtuma. Anamtuma nini? Nilikuwa milimani. Unajua hii habari ya milima msiwe mnatishwa nayo. Nilikuwa milimani na mimi natoka Ngweshe. Unajua kusema uongo sana. Natoka Ngweshe, Mungu alinitumaga mwezi wa pili, usisafiri, ubakie hapa. Na basi mwezi wa tatu korona ikatoka, na Mungu anakatala usisafiri. Lakini Mungu anasema sasa kule milimani kwenye nilikuwa utanunua mrago. Hapana, utanunua, unipe mrago nitaupeleka uende ubakie kule kumilima. Emo. Mimi nikamwangalia mama, mimi nikasema hawa mama nabo bandugu bo hawawezi kujua kwenye wanaweza kwenda na kwenye hawataenda. Mie ninunue mirago iende kubakia juu ya mlima.
Maana yake ninakosa wenyewe wanaweza kulala kwa ile mrago huku chini kudunia yetu. Na mrago zinakuwaga. Mimi nikasema mbona huko hawasukangi mirago? Akasema ni vile Mungu alisema. Mimi namwambia sijui kwenye mirago inakuwaga na hakuna mrago ndani ya hii nyumba. Akasema lakini nilifikisha unabii. Maana yake nini? Nimpe faranga aende kununua mrago. Nikasema rohoni nitazitoa sadaka siku ya Mungu. Na nilizitoa. Sasa alienda bila mrago. Sijui kama atafika. Na pole. Manabii wa uongo wako na wanatumwa kwa njia mbalimbali, na hapa nadhani ninyi wenyewe mlishaona wangapi wenyewe walishadanganya watu, na wengi wanaenda na majina yetu, na wengi wanasema ni sisi tunawatuma. Ile inasumbua. Ile ni ile pepo ya siku za mwisho ambayo inaenda, na Wakristo wanapaswa kufanya angalisho, msiende mnaibwaibwa na kunyang'anywa nyang'anywa. Hapana. Mama mmoja aliwashinda kabisa. Mmoja walimbeba vitu wote mnyumba, lakini mwingine mwenye aliolewa ile ile wakati banafika kwake angali muya, banamwambia alete hiki alete kile, nisema mgoye niite bwana yangu. Sasa huyu alisikia huyu ataita bwana yake, akamwambia pana, Mungu alinituma ufanye mbio. Mwenzake anasema vyenyewe vinakuaga humu ni vya bwana yangu na mimi. Sasa mmoja alipana kama mwenzake haiko, magumu itatokea. Ngoja nimuite sasa, basi achia pale basi. Na anakimbia anaenda. Mjikaze, msiwe mnadanganywa na watu. Na akikwambia kama haukufanya utakufa, unamwambia nitaenda kwa Pastor Bujiriri ataniombea nitaishi tu. Ndio vile kama unakuta siku hapa, tafuta mzee mmoja au ambia hawa babiana kwa mabiro zetu, bakuwekee mikono bakuombee Mungu, basi kwenda laana za ule bumbavu zinamfuata. Ndio msiwe mnaogopa kufa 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 na wanabadanganya. Sasa hapa nirudie niseme kama yule mnyama pamoja na nabii wa uongo ambao waliwadanganya watu na watu wakapokea ile chapa, hao wawili watatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Wale wawili watatupwa wangali hai, maana yake ni wanadamu ambao roho ya shetani imeingia na wakawa vyombo katika mkono wa shetani, lakini mkono mwenye kuwa na nguvu kuliko wao utawakamata wangali wazima mbele ya watu waliodanganywa nao, wahukumiwe, kuambia kusema vile washefu zenu wanahukumiwa, ninyi pia mnangoja hukumu. Halafu Biblia inasema ya kwamba Mungu ule wakati ndio ataita ndege wote wa angani waje wale nyama za wafalme, nyama za majemedari, nyama za wale wote waliofanya vita, nyama za watawala, nyama za wangwana, maana yake watajiri, na nyama za wamaskini ya watumwa, maana yake ni wale waliokuwa wanafanya kazi katika nyumba za watu wengine, au walinunuliwa au wanalipwa tu mshahara ya watumwa. Maana yake ni hukumu ya Mungu haitakuwa na uchaguzi, itakamata tangu juu mpaka chini, na ndivyo wokovu wake nao hauna uchaguzi. Mungu anaokoa wafalme kule yulu na anashuka mpaka chini. Na mwito kwa mwisho wa hii sura ya 19 ni kuambia wenye kuwa na uwezo, wenye pesa, watawala wanaotawala, wapige magoti, wapokee Yesu kama mwokozi wao. Washushe kiburi, waache kiburi, wanyenyekee, wanyenyekee, sababu mfalme atashusha wenye kiburi wote na kuwainua wanyenyekevu. Watubu dhambi, wapokee Yesu kama mwokozi, wageukie Mungu, waache shetani na mambo yake, waanze safari ya kuelekea kwenye Kristo yuko, tumungoje pamoja kusudi siku ya maragumu wanyakuliwe pamoja na sisi. Na kama watakufa siku ya baragumu Wabadilishwe pamoja na sisi ikiwa tumekwisha kufa, wapate miili mipya na tuende tumkute Yesu hewani. Mungu asifiwe. Sura ya 20. Ile sura iko sura kubwa sana. Ina wanazoea wale walimu wa Biblia wanazoea kuiita sura ya amani, sura ya miaka ya utulivu, sura ya miaka ya uhuru. Sifa kwake Mungu. Hapa mnaona ya kwamba kisha maana yake nini? Baada ya kufunga mnyama na nabii wa uongo na wale watawala na waliokuja kufanya vita kwa watakatifu, baada yao kumalizika, njoo kisha mseme tu amina. Kisha dhoruba kuna utulivu, kisha vita kuna amani. Na ninapenda kukwambia wewe mwenye kuwa ndani ya vita, usiendelee kuihesabia miaka. Mungu anajua mwanzo wa vita na anajua mwisho wake. Ni yeye tu. Katika Ufunuo sura ya kwanza na mstari wake wa 7 anasema, mimi ni Alfa, mwanzo, mimi ni Omega, mwisho, aliyekuwako, ambaye yuko, atakayekuwako, Mungu Mwenyezi. Haleluya! Anajua mwanzo wa vita leo, anajua maendeleo ya vita kesho, anajua mwisho wa vita, na baadaye anaitwa Mungu Mwenyezi, maana yake mwenye yote. Inataka kusema nini? Tunayoinyang'anywa katika vita, Mwenyezi ataturudishia. Hata amani tuliyoinyang'anywa. Ni kweli kuna watu wengi duniani wanaishi katika mateso ya kila leo, lakini turudi kwa wimbo wetu, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Usitikisike, ungoje, utumainie, jua ya kwamba kilicho na mwanzo kitakuwa na mwisho. Ndilo neno lile kiisha ikawa nini? Nikaona. Mseme tu amina. Yohana alikuwa na periodi ya kuonyeshwa vita, lakini kisha vita Mungu analeta tena maono mengine. Sikia, Mkristo wa kweli anayeteswa katika vita, baada ya vile vita hupata maono mengine. Mseme tu amina. Nakumbuka kama Ibrahimu aliteswa kabisa katika utasa wake na bibi yake, lakini wakati Isaka alizaliwa, maono mapya yakafika, yanaitwa ni kicheko. Si ndio maana ya Isaka? Kuna wakati wa kulia, lakini kuna wakati wa kufurahi pia. Mungu awajalie neema wale wanaoteswa, msirudi nyuma, simama tu katika imani, ngoja kisha hii kuna jambo Mungu atakalolifanya. Haleluya, haleluya.
Amina.
Nikaona nini? Malaika akishuka kutoka mbinguni. Haleluya! Ni nini inafanyika? Kulikuwa wakati wa adui afanye vita na jipatie watu. Hata hapa Yohana anasema niliona na malaika anakuja. Mseme tu amina. Na malaika akaja, lakini anatoka wapi? Hatoki kwa shetani. Mateso yetu yote yanatoka kwa shetani, lakini malaika akitoka kwa Mungu, maana yake ana mjumbe. Malaika, angelos, malaika, mjumbe wa Mungu huja na habari njema. Nayo ni gani? Aha, anakuwa na ufunguo wa kuzimu.
Amina.
Mnajua wakati Yesu Kristo alipokufa msalabani akafufuka, wakati alipokutanana na Yohana, Yohana akaogopa, akaanguka mbele yake. Yesu akamwambia, usiogope, nilikuwa nimekufa na mimi niko hai, na mimi nina funguo ya kuzimu.
Haleluya. Amena.
Haleluya! Ndiyo maana inaandikwa, yeye akifunga hakuna anayeweza kufungua, na kama anafungua hakuna awezaye kufunga. Mseme tu amina. Na ule ufunguo wa kuzimu sasa ulionyang'anywa shetani, Yesu anaupatia malaika, nenda nao. Haleluya! Ule ufunguo una maana mengine. Maana gani? Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Haleluya! Usisahau ya kwamba hata tunateswa, Bwana anayo mamlaka yote mbinguni na duniani. Mambo hiki inaharibika sababu hajatokea, lakini anapotokea kuzimu kutatishwa, nguvu za kuzimu zitahangaishwa. Haleluya! Kwa nini? Na anakuja na mnyororo. Maana yake nini? Wakati wa kufunga unakuja. Wewe useme tu amin. Mie mateso yetu tunalia kila siku, mie hii yangu itaisha na wakati gani? Ngoja angali anafunguliwa adui yako, lakini adui yako atafungwa. Mungu asifiwe. Tunateswa na maadui, na nilisema kwa ibada ya kwanza, tuko na jirani anatutesa. Yeye ninakwambia saa yake itafika tu, Bwana atamfunga tu. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini neno la Mungu linasema Bwana atamuokoa nayo yote. Ni wakati gani? Ni wakati anamfunga adui.
Amen.
Ewe adui, Mungu atakufunga tu.
Ndio.
Hata unafanya njama na kuzimu, unafanya njama na malaika wa anga, unafanya njama na wanadamu, utafungwa tu.
Amena. Amena.
Nikuahidi, nikwambie, uko mshindaji, sababu uko katika ufalme wa mshindaji.
Amen.
Utashinda tu,
Amena.
utashinda tu.
Amena.
Unajua huyu mwovu hana wakati kutubebesha mizigo, kututesa mili, kutupaka mikoshe, kutubebesha malaana, lakini nakwambia kuna siku,
Haleluya.
siku iko,
Haleluya. Haleluya.
maana yake ushindi uko.
Haleluya. Amen.
Bwana na mnyororo.
Amen.
Shetani angali huru leo, lakini ule mnyororo hauko wa kuya kufanya mchezo.
Oh.
Hapana. Aya ya pili inasema hapa, akamshika.
Haleluya.
Alo, alo.
Alo, alo.
Hii habari tunaisema leo, lakini ilishakatangazwa zamani. Maana yake hata leo shetani alishakahukumiwa, akamshika.
Haleluya. Haleluya.
Mungu asifiwe.
Amen. Amen.
Adui anaweza kuwa na nguvu, lakini kuna mkono wenye nguvu kuliko wa adui, na utamshika.
Amen. Amena. Amena. Amena Bwana. Amena.
Nimewaza wazo moja usiku ambalo sikusema hata kwa ibada ya kwanza. Mwenzetu iko sawa, nisikia nateseka sana usiku, lakini sasa nilikumbuka hii aya, mimi nikasema Mungu asifiwe. Hayuko bibi yangu tu anateswa, kuko wengi wanaoteswa duniani. Shetani anawaonea, hataki waendelee. Shetani anawasumbua, hataki waendelee. Lakini siku za shetani hapa zilishahesabiwa. Useme tu amina. Siku zake zinahesabiwa. Biblia inasema akamshika yule joka. Wakitumia neno joka, maana yake Ni yule nyoka mkubwa mwenye kuwa na mamlaka juu ya nyoka zote, mzimu mkubwa. Biblia inasema yule nyoka wa zamani. Lile neno nyoka wa zamani linaenda katika kitabu cha Mwanzo, yule nyoka aliyepanda juu ya mti kwenda kumdanganya Eva, adanganye na Adamu. Maana yake shetani mdanganyi. Neno linasema yule joka, nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi. Sikia, nitakwambia kitu. Kuna kwake ile wanaita transfiguration. Kuna ile elimu wanafundisha juu ya metamorphism. Shetani anajuaga kujidegize, kubadilisha sura yake. Leo anaweza kukuya ni mweusi, kesho atakuya ni nyoka, kesho kuta anakuja ni radi, kesho yake anakuya mwanamke anakuwa mlozi, mwanaume anakuwa mchawi. Ile ni hali yake ya kujibadilisha, lakini ni yeye yule tu. Na Mungu ana uwezo juu ya mabadiliko yake yote.
Amen.
Atakapomkamata ataonekana kwanza kama joka, maana yake anatisha watu. Atamkamata kama nyoka, maana yake anadanganya. Lakini baadaye atamkamata kama Ibilisi, maana yake anaingia kwa origine yake. Ulikuwa malaika uliyebadilika ukafanyika kuwa shetani. Sasa ninakubali. Mseme tu amina, amina, amina. Atabani. Haleluya. Atabani. Alo, alo. Ninawatangazia kwamba shetani aliumbwa, ni kiumbe cha ulimwengu wa roho. Hatuna nguvu sisi za kumpika amalizike, lakini tunaweza kumpiga anakimbia, ila nyuma yetu kuko yule aliyemuumba na hataki kumgusa sababu alilaaniwa. Lakini mmoja kati ya wamalaika waliobaki, Mungu atampa mamlaka. Amesema kwenda kwake, sababu shetani anajua wamalaika wenyewe alikuwa nao, na mmoja kati ya wale ndiye atatokea. Sana tokea kufika pale, shetani atataka kumdharau, lakini sababu malaika mdogo ana mamlaka aliyoipewa na Mwenyezi Mungu, Biblia inasema atamshika. Alo, alo, atamshika. Hata wewe umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge. Amina, haleluya, haleluya. Tumepewa mamlaka na nani? Na yule aliyeyapata mbinguni na duniani. Tukienda katika yale mamlaka, hata tuko wadogo, nani nataka kuisema kweli, tuko wadogo katika macho ya wanadamu, lakini walionunuliwa kwa damu ya mwana-kondoo, tuko zaidi ya washindani. Tuna nguvu, tuna uwezo, tuna mamlaka, na ndiyo maana tunaishi, ndiyo maana tunaishi. Kama nguvu hazingelikuwa na uwezo hauko, sisi tunaofanya vita na shetani kama hatubaki duniani tena. Mwambie mwenye anapambana na wewe kusema nina uwezo na nina nguvu, sababu aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko yule aliye kinyume chetu. Haleluya! Msiwe wa Gehazi, hapana. Bwana, tunamalizika sababu tunaona magari za vita. Hapana. Leo Mungu akupe maono ya Elisha, aliye upande wetu ni mkubwa kuliko aliye ngambo yao, na sisi tutashinda tu. Wanafanya vita vya nyama na mwili, tunafanya vita vya kiroho. Ushindi ni wako. Mungu atakupa ushindi. Jina la Yesu Kristo Bwana libarikiwe sana. Basi yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi, neno la Mungu linasema akamfunga.
Mungu akujalie neema, anayefuatana na wewe leo afungwe, nguvu zake zifungwe, mamlaka yake ninayakemea, yashindwe katika jina la Yesu. Ulikuwa hapa pia uko mfungwa, lakini ufunguliwe sasa, funguliwa sasa. Shetani afungwe, wewe uwekwe huru. Haleluya, Bwana na asifiwe.
Amen.
Nitamaliza niseme atafungwa miaka 1000.
Elfu. Amen.
Unateswa miaka mingapi?
Oh, hallelujah.
Hata hao wazee sawa Kashale wanaotushinda miaka wameteswa miaka yao ingali 10, haijakuwa 100. Lakini shetani anayetutesa na anayetuma watu wake kusumbua watu na mapepo zake zifike, Mungu atamhukumu miaka 1000.
Hallelujah. Amen.
Nitaendelea, nitasimamia hapa leo.
Amen.
Ninawaacha katika mwanzo wa miaka 1000.
Amen.
Kwa ibada ya kwanza nilijaribu kuonyesha karakteristiki za ile miaka 1000, lakini nitazionyesha kwa siku zenye ziko huko mbele.
Amen. Amen. Amen.
Ninalokutakia tu ni kusimama uwe imara na ujue ya kwamba hata unasumbuliwa, hata unafuatiwa, hata unapigwa vita ya usiku na mchana, mshindi
Amen. Hallelujah.